Bebi, simu yako inaita.
Nani huyo anapiga simu sasa hivi anatuharibia pozi? Ah, watu wengine bwana.
Ni namba mpya, msikilize tu, unaweza ukakuta ni dili la hela.
Hebu nipe simu. Halo.
Halo, mambo mrembo.
Mrembo, naongea na nani tafadhali? Bado sijakupata vizuri.
Oh, samahani sana mrembo, kumbe nilikuwa sijajitambulisha. Unaongea na mzee Kimaro.
Namba yangu umeitoa wapi?
Mama yako alinipa namba kule kanisani, anataka uolewe utoke hapo nyumbani kwake.
Kwa hiyo
Ndio nimekupigia ili tufahamiane na tujadiliane kuhusu mipango ya harusi yetu mrembo.
Wewe mzee, mbona una kiherehere? Kwa hiyo mama yangu hajaona vijana mpaka aje akupe wewe namba yangu. Kwa taarifa yako, nina mchumba wangu na tena tunapendana sana. Kwa sasa niko naye huku kwenye kisiwa cha Malavidavi na yeye ndiye atakayenioa. Kwa hiyo katafute mtu mwingine na namba yangu ufute.
Vipi mpenzi, mbona umebadilika ghafla, shida nini?
Mama anataka niolewe mapema na wewe ndo kama hivyo hujajipanga.
Kwa hiyo wewe umeamuaje?
Na mimi nimekataa kuolewa na mtu mwingine, ninakupenda wewe Alex. Ninaahidi kuvumilia mpaka mambo yako yatakapokuwa sawa. Ila na wewe naomba uniahidi kwamba upendo huu unaonionyesha utaendelea hivi hivi hata tukifunga ndoa na hautopungua hata chembe.
Mimi siwezi kukuahidi, ila inategemea na huyo mwanaume atakayekuoa kama ataniruhusu nikupende.
Lakini mimi si nimeshakwambia kuwa nataka wewe ndio unioe, Alex.
Nikopeshe pesa ya kulipia mahari basi, halafu nitakurudishia tukishafunga ndoa.
Wow, nakukopesha lakini usiponilipa sizai.
Na wewe usipozaa sikulipi.
Ndoa zenyewe siku hizi zimekuwa deal. Bora tu nimkopeshe niolewe, hata siponilipa sawa tu, cha msingi nipate heshima ya ndoa. Sawa bebi, nitakukopesha na nipo tayari kuzaa.
Hayo ndio maneno sasa.